Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, natumai u salama wasalmin mahali popote ulipo. Langu jina naitwa Fred na natumai kwamba uko salama jinsi nilivyosema mwanzoni. Leo naomba nizungumzie mambo machache kuhusu vitate, vitawe na visawe. Kumekuwa na ubishi kwamba wengi wanasema vitate ni maneno ambayo yanatatanisha kiasi kwamba unashindwa kuelewa iwapo kuna mifano ya maneno, kwa mfano shagala bagala. Shagala bagala, kuna baadhi ya watu ambao hawawezi wakalitamka vizuri. Shagala bagala, kuna baadhi ambao watu ambao hawawezi wakalitamka vizuri neno hilo. Ina maana kwamba neno hilo ni kitate ama ni vipi? Kwa hivyo maoni yangu ni haya kwamba kitate ni neno linalokaribiana na jingine kimatamshi na kusababisha utata katika kutamkwa. Neno ambalo linakaribiana na jingine kimatamshi na kusababisha utata katika kutamkwa. Kwa mfano nina baadhi ya mifano ya vitate. Kwa mfano msasi na mzazi. Msasi neno ambalo linakaribiana sana na mzazi katika matamshi, ila ana maana tofauti, lakini anakaribiana kimatamshi. Kwa hivyo hayo nitasema ni vitate. Vitawe ni maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Neno moja lina maana zaidi ya moja, lina maana zaidi ya moja, tutaliita kitawe. Kwa mfano paa. Kwa mfano neno fua, kwa mfano neno vua. Paa, sehemu ya nyumba ambayo sasa katika ngeli tutaibadilisha na kuwa liya. Paa ni aina ya mnyama, jamii ya mbuzi, ambayo sasa katika ngeli tunasema ni ngeli ya awa. Paa pia ni hali ya kwenda juu, jinsi ifanyavyo tiara, jinsi ifanyavyo ndege, kifaa cha usafiri, jinsi afanyavyo ndege, nyuni, kupaa. Kwa hivyo neno paa unagundua kwamba lina maana zaidi ya moja. Neno kama hilo tunaliita kitawe. Alafu kisawe ni neno lenye maana sawa na jingine. Neno ambalo lina maana sawa na jingine tunaliita kisawe. Kwa mfano unaweza ukasema neno gashi. Neno gashi lina maana sawa na neno msichana. Mtu kunradhi, mtu ambaye ni wa kike, mtu barobaro wa kike ama umri mdogo ambaye ni wa kike, msichana. Msichana ni kisawe cha neno banati, gashi kunradhi. Na gashi ina maana kwa neno gashi lina maana sana msichana. Maneno yenye maana sawa, maneno mawili tofauti lakini yana maana sawa, tutaita visawe. Hebu leo naomba kukomea hapo, panapo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana tena nikikupa kipindi kingine. Asante.